Hatari sana. Sawa, tukitoka hapo twende kwa Rayvanny, Marioo pamoja na Harmonize. Wametoa ngoma ya pamoja iitwayo Pere baada ya vurugu vurugu ambazo zilikuwa hapa kati. Sasa vijana wamekuja na ngoma nzito sana iitwayo Pere. Umesikiliza ngoma, tukianzia hapo nataka utoe comment yako. Wewe ni mwanamuziki pia.
Unajua nini? Kipindi Harmonize yuko Wasafi, alivyotoka alikuwa haruhusiwi kuongea na nani?
Ndio. Ndio.
Na Rayvanny.
Ndio.
Nani Marioo walimtaka Wasafi akakataa.
Ndio. Ndio.
Unaona sasa hivi game changer.
Ndio.
Unaelewa maana ya game changer?
Yeah.
Yani game, yani watoto sasa hivi wana hasira. Hawakubali tena utumwa.
Ndio.
Na hii ngoma yao hii Marioo, Harmonize, Rayvanny, konki kali.
Ni nzuri.
Yeah.
Kwenye 100% unaipa asilimia ngapi?
Nakwambia nikisema konki unajua konki yani hiyo.
Comment zinasema kwamba vijana wamejikusanya kumshusha Diamond Platnumz.
Yani ndio imefikia hatua. Unajua nini nikwambia yangu? Katika maisha hakuna dola inatawala milele. Itafika hatua tu.
Atashuka.
Yes, alafu dola nyingine inakuja. Yani jifunze kwenye maisha.
Yes.
Hata kwenye maandiko matakatifu nasema hakuna dola inayotawala milele.
Milele.
Kwa hiyo hata kwenye muziki hauwezi wewe kutawala milele. Na ndio maana hata nyinyi waandishi wa habari mnakuaga na top 10, nyimbo inaingia namba 10, ikifika namba 1 inakaa hata 4 weeks, alafu inafanya nini? Alafu anakuja msanii. Kwa hiyo wewe usijifanye wewe unataka kuozi kila, haipo hiyo dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo namalizia kwa kusema I am Konki Master, hakuna dola inayotawala milele.
Ndio.
Lakini Diamond aliwahi kusema kwamba ana ndoto za kuwa bilionea. So tutarajia kumuona top always. Na wewe unasema hakuna dola ambayo inakaa milele.
Unajua, ngoja nikwambie yangu kitu kimoja. Kwenye maisha wasanii, usiamini sana pesa alionayo kaipata kwenye muziki. Watu wana issue zao zingine. Kuna issue za kafara, kuna issue za kuuza unga. Lakini anauza unga afa anasingizia, nimetoa nyimbo yangu nimeingiza milioni 100, kumbe ni unga, kumbe labda ni kupigwa miti. Sio, na umeshaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo watch your back. Mbona cheka?
Kumbe watu wanapigwa hadi miti.
Wanapigwa hadi miti. Alafu unamuona ana Range Rover, kumbe hiyo ni kwa ajili ya kupigwa miti.
Ndio.
Alafu anasingizia Range Rover kaipata kwa sababu ya muziki. Na ndio maana nachukia sana. Kuna watoto wako chuoni kama wewe ni mwanangu, wanaacha chuo, wanajua kwenye muziki nikiingia tu kwenye muziki nitamiliki Range Rover, nitamiliki gorofa.
Ndio.
Kumbe ni njia ya shetani ambayo ni, na ndio hicho kilichomfanya Vanessa Mdee akakwiti muziki. Vanessa akasema, Vanessa alikuwa mtangazaji wa Clouds. And she was powerful.
Yes.
Ndio. Yeah.
Hakuna mtangazaji alikuwa powerful. Powerful kabla hajaimba muziki kama Vanessa Mdee. Alikuwa Clouds. Baadaye akaenda South Africa channel ya uongo kweli.
Kweli.
Akawa anazunguka hadi Nigeria presenter.
Ndio.
Hakupata hata 100. Akaingia kwenye muziki. Kuingia kwenye muziki. Sasa Vanessa hakumuelewa mamake mzazi. Mamake na Vanessa ni mchungaji ana kanisa Moshi.
Ndio.
Akamwambia mwanangu, achana na India. Vanessa akagombana mamake. Vanessa alikuwa hata akifika Moshi kupiga show haendi kwa mamake. Mama akamwangalia tu. Mwisho wa siku akarudi kwa mama akamwambia, mama uliniambia kweli. Ndio akaenda Marekani, yuko na Rotimi, ametulia zake.
Yes.
Na akase
Wasanii wengi walimwandama kwa kauli yake ile ya muziki una ushetani mwingi, lakini pia kwenye press Diamond alizungumzia sababu ya kuacha muziki kwa Vanessa ni kutokana na
Yes.
walizungumzia kimafumbo
sitofahamu. Ni kimafumbo, lakini watu tukaunganisha dot kwamba ndo yeye ni sintofahamu za pesa na wala sio kwamba yes.
na malistribution.
Na Vanessa alisema siwezi kuhitaji ile lebo, ila ile lebo iliyomtaka Vanessa ajiunge alafu ampeleke kwenye shetani ilikuwa ni WCB. Mimi ndio naongea leo. Vanessa ni mdogo wangu wa kike, nampenda sana. Kwanza interview yake, yule ni mwanaharakati, kila siku nampa big up. Kwa hiyo lebo iliyomtaka Vanessa kwenye muziki, na wakamwambia ili utoke hapa Lazima uingie kwenye kafara. Kafara mamako, maana yake umuue mamako, au akitaka huyu, akitaka. Kama ilivyotokea kwa Harmonize na nani? Na Ibra.
Ndio.
Harmonize akamwambia Ibra, tunataka kafara ya nani? Ya mamako. Alafu akamuita chumbani ampige nini? Unacheka nini?
Sawa, Mamba, tukiendelea bwana hapo, tukirudi kidogo hapa, nimeona pia comment ya Baba Levo kupitia kurasa yake ya Instagram kuhusiana na hii nyimbo ambayo imetoka ya Rayvanny, Marioo pamoja na Harmonize, akawashauri kwamba waanzishe kundi lao wenyewe watatu. Wewe unavyoona comment hii imekaa sawa kwamba waanzishe kundi lao watu hawa watatu?
Mimi siwezi kuwa na ugomvi na Baba Levo na haiwezi kuja kutokea. So Baba Levo namjua. Hata tukikutana tunasalimiana. Katoa ile wazo waanzishe kundi la watatu. Na they can, yani inaposema they can, hawa watatu wanaweza kuanzisha kundi lao. And they are powerful. Na kila wote wale Rayvanny, Harmonize, Marioo wote wanajua kuandika, wanajua kuimba. Kwa hiyo ikitokea lebo ya watu watatu, kitu ni konki.
Ndio. Master. Na ni kweli kwamba Rayvanny hawezi kuhit kwa sasa hivi mpaka afanye collab.
Kwa Rayvanny sasa hivi unajua toka ametoka, unajua ndio maana nikwambie nikurudishe nyuma. Ukitoka Wasafi kuna figisu ambazo zinahakikisha wewe hausikiki. Kwa hiyo Rayvanny yuko kwenye mchakato wa kwamba huyu asisikike.
Kafanya collab na tajiri yake wa zamani juzi, Nesa Nesa.
Sasa hapo siwezi kuongelea. Shana, sababu sasa hivi Rayvanny anajitafuta.
Ndio.
Sababu alivyokuwa safi Rayvanny, kwa Rayvanny sasa hivi kama na Rayvanny akikaa na Marioo, akikaa na Harmonize kitu.
Alikuwa juu. Ndio.
Yes.
Watu wanasema ile kutaka Rayvanny kutaka peace na Diamond ndio inayomshusha. Na maana mtu ambaye alitoka Wasafi ambaye aliweza ku maintain ni Harmonize kwa sababu aliweka ile nganji nganji.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo wewe labda ushauri wako kwa Rayvanny kidogo yake beef ndo aende.
Rayvanny, ushauri wangu, hakuna msanii tunapendana kama Rayvanny na mimi. Yaani kama umetoka Wasafi, yaani hiyo ni vita. Na ndio maana Harmonize alivyotoka hiyo ni vita.
Vita.
Na nguvu ya Harmonize mnavyomsikia ni majizo, ni jembe ni jembe.
Ndio.
Umeelewa sasa?
Yeah.
Kwa hiyo na yeye ajiseti sasa. Sio tena unatoka alafu unarudi kupiga magoti. Yaani unapigwa bomu la uso. Umeelewa vizuri?
Yeah.